Umeona nini? Nakuuliza, umeona nini? Sasa nisikilize kwa makini. Kwa ulichokiona hapa, nikikisikia kwa mtu mwingine, nitakuja kufanya kitu ambacho hujawahi kutegemea mimi kukufanyia. Tumeelewana?
Ya dunia yananichanganya, ya dunia yanauma sana, ya dunia yananichanganya, ya dunia yanauma sana.
Hivi mwa?
Shega mwanangu.
Nipande.
Sema nini mwanangu? Yaani kukutana na wewe ndio unaweza kuwa usalama wa maisha ya mdogo wako.
Kwa nini unasema hivyo?
Ina maana hujui mdogo wako alichokifanya mpaka unaniuliza mimi?
Roni, yaani ni hivi ninavyokuambia mimi natoka safari. Sijui kinachoendelea huko nyumbani. Sijui A wala B. Ni vyema ungeniambia.
Nisikilize nikwambie mwanangu. Mimi na wewe tunaheshimiana kitambo sana. Kabla hata huyo mdogo wako hajaujua huu mji. Lakini mdogo wako amekuja kwenye huu mji mshamba mshamba tu. Nimempokea mimi mwenyewe na kumleta kwako. Lakini leo kunilipa hivi kweli? Yaani mdogo wako akwenda kutoka na demu wangu mimi?
So ni huyu huyu.
Nisikilize Chris. Hiki kitu ninachokuambia ni kweli na sijahadisiwa na mtu yoyote. Mimi mara ya kwanza nimewafumania mwenyewe kwenye vichochoro. Sijui umeelewa eh? Sasa kinachoniuma zaidi, vile vitu wamekuwa nafanya kama wananikomoa mimi au kuniumiza mimi. Sasa basi, mimi kwa hili sitakubali na kuheshimu, lakini sitakubali kwa hili. Mtoto mdogo alofika juzi hawezi kuniletea upuuzi mimi.
Roni, kwanza naomba niwie radhi mimi. Na nakwambia nitajitahidi kuongea naye, kila kitu kitakaa sawa. Usifikie mbali huko ndugu yangu.
Na hiki anachokifanya hiki, malipo yake atayapata.
Ya dunia.